Imekuwa siku ndefu kwa wafuasi wa naibu rais William Ruto katika eneo bunge la Msambweni baada ya polisi kutibua mkutano uliokuwa umeandaliwa kumteua mwaniaji mmoja atakayepeperusha bendera ya TangaTanga katika uchaguzi mdogo ujao. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, viongozi waliokuwepo akiwemo aliyekuwa seneta wa zamani wa Mombasa Hassan Omar wametishia kuiandikia tume huru ya uchaguzi na mipaka kulalamikia matokeo ya leo.
Mkutano huu uliopaswa kuandaliwa katika hoteli ya Diani Reef ulinuia kumchagua mmoja kati ya Faisal Bader ambaye ni mwaniaji huru, Bashiri Kilalo wa Kadu Asili na Peter Nzuki wa DP. Ila kuanzia saa 12 alfajiri barabara hii ilipambwa na vizuizi kwani ilikuwa haipitiki, wawaniaji na wafuasi wao wote wakizuiliwa kupita maeneo haya.
Ilikuwa ni a few delegates kwenda kuongea na viongozi, wale viongozi wetu, tuweze kujipanga na siasa hii inakuja. Nashangaa wengine walijipanga hapa hapa, tulikuwa na Bwana Kalonzo hapa, hatukuona kelele. Tulikuwa na Bwana Raila, hatukuona kelele. Lakini sasa tunaona kelele imetujia sisi watu wanyonge wanyonge.
Na hata ujio wa maseneta wa zamani Hassan Omar wa Mombasa, Johnston Muthama aliyekuwa Machakos na Boni Khalwale Kakamega na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah haukusaidia lolote. Kwa takriban saa 2 walijibizana na polisi kutaka kuruhusiwa, huku wakionyesha kibali chao, japo hili haliwakushtua polisi.
We were here essentially on the invitation of the aspirants for the Msambweni seat. The aspirants have the legitimate right to campaign all over and there's also this uneven application of the law. In other areas, we are aware that even the people are headed and they're having mass rallies, they're having mass meetings. This is an attempt to frustrate the Hustler Nation.
60 years ago when we attained our independence, what is happening now has never happened before.
Wanasiasa hao wakisisitiza kuwa mkutano wao haukuwa na siasa zote ila kumteua mpiganiaji wao.
Tuko hapa, tukiwa hapa mjue sisi hatumangamangi, sisi tunatangatanga, na nyinyi ndio wenye Kiswahili mnajua tofauti kati ya kutangatanga na kumangamanga. Sisi tunatangatanga kwa sababu tunatafuta. Kwa heshima kubwa tumekuja kutafuta kura, tunaomba urafiki yenu, tunaomba heshima yenu.
At the core of any functioning democracy is the right and freedom to assemble and associate. I have freedom to assemble anywhere in this country with anybody and associate with anybody, with Faisal and the other candidates that are here. And therefore, nobody should dictate to me that I must associate with the ODM candidate. Na kama kuna mtu anafikiria ya kuwa demokrasia itakuwa ni demokrasia ya polisi, tear gas na bunduki, those are dictatorships.
Na ilipoonekana bayana kuwa ilikuwa vigumu kupenyeza maeneo haya, wakaamua kuhamia mkahawa mwingine ambapo walizungumza na waniaji kwa muda mfupi. Omar akadokeza kuwa tayari washafanya kura ya maoni na wakati wowote watamtangaza yupi maarufu. Wakati huo huo akisema kuwa wataandikia Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kulalamikia matukio ya leo. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Kwingineko, Wizara ya Afya leo imezindua rasmi